Na mtazamaji, tukitoka Elgeyo Marakwet tuelekee katika kaunti ya Wajir. Kwa miaka mingi kaunti ya Wajir ama Wajir ukipenda imekuwa na changamoto si haba, haswa tatizo la kupata maji safi ya matumizi, huku wakazi ambao wengi ni wafugaji wakipoteza maisha yao na ya mifugo kwa kukosa maji. Akizungumza alipozuru mji wa Abakorei ulio eneo bunge la Wajir Kusini, mgombea ugavana kwa tiketi ya Jubilee Dr. Hassan Mohamed amesema kwamba iwapo watapata kiti hicho watachimba mabwawa mengi na visima vya maji ili kuokoa maisha ya watu. Hassan pia amedokeza kwamba atashirikiana na serikali ya kitaifa ili kupata suluhisho ya kudumu.
The main problem of Wajir is water. Number one is water, number two is water, number three is water. We are not far away from one of the largest aquifers, water bodies, underground water bodies in Eastern Central Africa. We certainly must develop this. Water, we must have our water resource mapped out so that we can use whatever is necessary to provide water to our communities in the future.
Most of the livestock are usually lost because of not having adequate water and forage. So I think there need to be immediate alternative way of livelihood for these people when these kind of situations occur.
Daktari ni mtu ambaye amewahi kuendesha kazi ya serikali, aliwahi kupatiwa kazi, aliwahi kuwa CEO ya NHIF na aliongoza vizuri, na kutokana na hiyo watu wa Wajir tuko na matumaini mengi ya kwamba hali yetu ya matibabu kwanza itaenda juu.
Na wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanamume mmoja na mkewe huko Mwea katika kaunti ya Kirinyaga wamekuwa wakiishi na maiti ya mama yao ambayo ilikuwa ime